Yaani mimi kama mtoto wako ni kama sasa unanipiga. Badala ya wewe kama mzazi unishike madhe, unitetee kama mtoto wako, ukaanza kutetea Maggie. Unaona? Hiyo time niliumwa sana. Na huo ndio sasa hiyo hii gap unaona, acha tu tuongee ukweli kwa sababu umekuja unataka kujua ni nini. Hiyo ndio ilikuwa shida. Nikikwambia ulete mtoto wangu, utanitolea wapi? Ako wapi? Uniambie hata kama si Maggie, nikwambie niletee mtoto wangu, nataka mtoto wangu.
Yeah.
Utamtoa wapi?
Hello, hello. My guys, my kings and my queens. Habari zenyu? Mko chonjo? Hata nami niko chonjo. Nataka kuwashukuru guys kwa upendo wenyu ambao huwa sitakangi kusahau kusema ya kwamba I don't take it for granted. Kunipenda tu hivyo bure. Mungu azidi kuwabariki na pia kuwapanulia mipaka. Jioni ya leo tuko na mzazi na tuko na kijana yake. Hope mnawajua, mnawaelewa vizuri. Ama amekuwa akicomplain kwa sababu ya mambo ambayo yanaenda yakitokea yakitokea, but atatuelezea. Na akaniomba kama mzazi, na mimi siwezi kataa maombi ya mzazi, but before everything wacha atusalimie ndio tuendelee na tujue venye anataka. Ma'am, how are you?
Niko mzuri, nimekuja tena.
Yes. Umekuja tena. Karibu sana. Si huku ni home?
Eh, ni homa sa.
Tulisema huku ni home.
Okay.
Yeah, karibu sana. Salimia viewers. Wamekawia sana bila kukuona. Najua wamekumiss miss.
Okay.
Yeah.
Habari zenyu viewers, nimefurahi nikurudi tena. Mmekaa bila kuwaona, kuniona. Mmekaa bila kuniona, lakini sasa nimerudi nikitaka kujua mambo mbili tatu hapo.
Yeah.
Eh.
Asante sana, karibu sana. Mr. Msapere, karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Mi si mgeni, mi ni mwenyeji. I hope watu wanaelewa hivyo. Na kama kawaida, kama ndawa, watu wananitambua kaa KING'ORI yule Msapere, na nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Although nipatieni uhondo. Nimeona madhe hapa, nimefurahi kumuona, ni kama ulikuwa unanisurprise.
Alikuja na akasema anataka kukuona, na kwa sababu siku hizi hatuna mambo mingi, hatuna ubaya, nikamwambia hakuna shida, nitakualika tu ukuje umwelezee mambo mawili matatu. Na kwa sababu sasa hii channel ni yetu, si tukasema at least tukuwe na ka video watu wajue venye kunaendelea. Labda tena umekuwa mtukutu ama umekuwa mtoto mzuri, sijui, lakini madhe atatuambia.
But ningeuliza swali, because madhe huwa ananipeleka na randa. Na mimi kumuona hapa niko surprised. Madhe ungeniambia unakuja leo bana. At least.
Sikuwa si kutaka nikuambie, nilikuwa nimetuma Susi akuambie nataka kukuona. Juu kwani KING'ORI ulienda wapi? Unajua niliambia Susi anitafutie wewe juu tangu siku yenye tulikuwa hapa nimemuona kaa siku moja hivi. Sijamuona tangu siku yenye tulikuwa na wewe. Siku yenye tulikuwa tumekuja.
Wakati ulikuwa umekuja kuniona wa ugonjwa.
Siku yenye nilikuwa nimekuja kuona kwa ugonjwa. Nimemuona safari moja, imagine. Sasa sijui alienda wapi. Kewathire kũ KING'ORI?
Na kwanza nikuulize, kwani hana simu, hatumiangi mama yake kakitu ama?
Mimi napiga simu yake nakuta iko mteja kila saa. Sijui ni nini. Lakini inaonekana kaa KING'ORI kuna shida uko naye. Angalia hizi nywele Susi. Umewahi ona akiwa hivi? Ni shida yake ni nini? Si niambie juu wewe mnakuanga naye mara mingi. KING'ORI ni nini mbaya yake?
Ni mtu mkubwa mama, acha akuelezee yeye mwenyewe, hata mimi siwezi kumuelezea sababu sasa unajua si wakati tulikuwa ati tunafanya namuuliza kwa nini umevaa kwa nini, sasa hizo mambo zote. Sasa ni biashara, mtu na kitu yake anaenda zake, tunaachana hivyo. Hatunanga mambo mingi siku hizi, so siwezi shughulika na maisha yake sana obvious. But sasa kwa request yako tena siwezi kukulet down kwa sababu ninakuheshimu. So wacha akuelezee mwenyewe, si ni mtoto wako. Yes, ongea na mama yako.
Mi hadi nimeshangaa juu for one yes, mimi saa hizi kuna mahali nafanyanga na most of the time mkiingia hapo lazima muweke simu zenyu flight mode. So mchana mara mingi madhe huwezi nipata, na unajua time yenye tunapatananga, eh? Kuna time huwa nakupigia na sijui kwa nini unasema ati sijui sikupigiangi simu.
Mi nakupigiaga ni vile pengine unaweza piga simu mchana niweze unipate nikiwa mteja. Hata Suzie anaelewa, hata yeye kuna sometimes anaweza enda mahali hivi, hata akifanya shoot na nini, simu zote tunaambiwa zikuwe flight mode. Unaona, inakuwa ni hivyo. So otherwise kama si jambo lingine pengine umekuja hapa kufanya, I don't think mathe hatuongeangi na wewe. Eh?
Unataka kusema madhe anadanganya mbele ya kamera? Mbele ya kamera.
Mimi sitaki kusema anadanganya. Na mimi si nimesema yes, sijakataa huwa nazima simu. Lakini ni mchana. Unaona, usaipiga ebu okay, unanipigia simu mchana unanipata nikiwa mteja. Usai nipigia usiku mathe.
Sasa nikipiga simu mchana nikuta ikiwa hata kuna siku ingine usiku nilipiga nikakuta bado iko mteja, ikalia uchukui, ikalia tena safari mbili hukuchukua. Sasa nikashindwa kwani mtoto alienda wapi? Juu mchana yote nashinda nikipiga ashiki. Sasa hata kuna haja gani nishinde nikipiga usiku na simuoni mchana? Lakini kuna siku nilijaribu kupiga usiku mara mbili, ikalia mara mbili kuchukua simu. Sasa nikashindwa. Sasa nikaona wewe Susi, najua juu mnafanya job na yeye, najua wewe nikikutafuta hata yeye nitampata. Sasa ndio imetuma mimi niseme yeye, hapana, unitafutie, labda hataki mambo zangu. Sasa nashindwa ni nini shida yake. Nashindwa ama tena alichukuliwa na wamama wengine na huku Nairobi. Unajua KING'ORI wangu alienda akichukuliwa na wamama. Tayari wewe Susi, ulikuwa tisi unakuja kuniangalia. KING'ORI, ama ulichukua ama tena ulipata mwingine akakuatasha hata usiwahi ongea na mimi.
Ati amechukuliwa na kina nani? Oh my God, guy, yeah, hii nayo dunia. Amadhe usianze hizo.
KING'ORI.
Unajua mathe, mi mpaka nimeshindwa ya kusema.
Hapana, ai.
Ni kama sasa okay, nilikuwa nimeenda vizuri sana, hawa watu kuelewa KING'ORI ilikuwa ni long journey. Sasa ni kama umekuja kuniaibisha tena mathe, ati vile siongeangi na wewe, vile sikutumiangi kakitu, like serious ma. Hiyo hata Na hiyo ya kusema ati sijui nimewekwa na mama mwingine. Mimi by the way hata kuna time niliambia wasee mi siko soko. Suzie nikasema ni yeye ako soko. At least na mimi nikasema ni mimi nitamuuza. So hiyo mambo ya kusema ati sijui nini, sijui ati niko na mama mwingine ama mama mwingine, usinibebe hivyo. Haki seriously mathe, usinibebe hivyo juu.
Hauna KING'ORI. Kwa nini hata nyumbani yake hatutakai kujua babako ako aje?
Wacha nikujibu hiyo swali. Kuna wakati nishaipata mtu nikakosa kukuletea, hata huyu Suzie si nilikuwa nimekuletea. Si ndio? Mangesi alikuwa hapo hata akakatalia hapo kwako. Si unaona? Ukamtetea ukamtetea hivyo. By the way, mimi by the way nakulaumu mathe.
Kwa nini?
Isipokuwa ni wewe, pengine hata tungeend up na Suzie. Ulitunyima zile baraka zako kwa sababu ile ya mauchungu. Na ulikuwa unajua vizuri sana ya kwamba mimi Mange tulikuwa tushakosana na yeye. Ulikuwa unajua hatuelewani na yeye. But huyo mtu sijui alikuwa amekufikisha wapi. Unaona? Mimi nikaenda kutafuta usalama wangu Nairobi. Nikaenda nikapata mtu mwenye ananipenda. Badala unisupport kama mtoto wako, ulienda kusupport Mange. Seriously, hapo mambo yangu yakaanza kwenda mrama. Unaona? But mimi sijakuachilia mathe. Sijakuachilia hadi kidogo. Kwa huwa napiga simu, sometimes nikiongea na bro yangu, ananiambianga uko salama. Unaona? So hata kama sijakupigia, hata kama ni siku ngapi, hata kama ni mwezi ama kama ni nini, na nasikia uko sawa. Mimi hiyo sionangi iko na shida.
KING'ORI. Unajua mtu anatakanga mzazi anataka kukaa akisikia sauti ya mtoto wake. Sasa ukisema ati kama ni mwezi unaulizia na huko unaambiwa niko salama, na labda mwenye anakuambia niko salama maybe niko mgonjwa anakudanganya ati niko salama. So unafaa kunipigia na mimi niko na simu. Baba yako ako na simu, upigagi simu nyumbani. Nikipiga mchana iko mteja ati uko kwa kazi. Nikipiga usiku uchukui. Sasa mimi nitajua uko wapi na nitajua nini shida yako. Mimi anyway, hata nilikuwa nimefikiria ama kuna mama mwingine ulichukua na naye tena. Huyo naye akakuwa mkali akakukatasha kukuja hata nyumbani. Akakwambia huko asiwahi kukuona juu hata simu yangu usiwahi shika. Juu mimi nashindango kwani kunaendaga aje? KING'ORI.
Unajua By the way, wacha niseme hivi, si ulikuja hapa na huku ni notice unakuja. Na sasa ni kama umekuja kuleta maneno zingine. Na ni kwa heshima sana mathe. Kwa sababu wacha nikwambie, unajua siku hizi, wacha nitomboe tu siri once. Kwa sababu unaona siku hizi hatuongeangi sana. Tangu ile siku ya madrama na nini, yani ukaonyesha support kubwa sana kwa Maggie. Yani mimi kama mtoto wako ni kama sasa unanipiga. Badala ya wewe kama mzazi unishike mathe, unitetee kama mtoto wako, ukaanza kutetea Maggie. Unaona? Hiyo time niliumwa sana. Na huo ndio sasa hiyo hii gap unaona, acha tu tuongee ukweli kwa sababu umekuja unataka kujua ni nini. Hiyo ndio ilikuwa shida. Na ndio maana nikisikia tu uko salama, mimi kama nikipata ile kitu niko nayo huwa nakutumia. Hata kama si venye nilikuwa nakutumia kitambo, kwa sababu mi roho yangu iliumia sana. Unaona? Juu mimi niling'eng'ana sana na wewe ulikuwa unajua shida zenye tulikuwa tunapitia na Maggie. Na kama ni kuniua aliniua. Kwa sababu ulikuwa unajua tu vizuri Maggie venye yako na venye alikuwa anani treat. Na wewe sasa mimi nakuja sasa ku build future na mtu mwenye nilikuwa napenda, unaanza pia kumtukana. Unaanza kumtusi. Mathe.
But before tuendelee sana King'ori, nataka kukuuliza. Sasa ni kama revenge unafanya na mama yako?
Si revenge.
Nijibu tu, ni revenge unafanya na mama yako?
Unajua kitu moja Suzie, na mimi ni
Sitaki unielezee mambo mingi, nimekuuliza ni revenge unataka kufanya kwa mama yako kwa sababu hakufanya kulingana na mapenzi yako. Sasa ndio sababu umesema vizuri sana, ndio sababu unafanya hivi. So ni matokeo ya yale yaliyokutenda, si ndio?
sio hayo mimi ni, na mimi wacha nikuelezee.
Wacha kuelezea, nijibu. Wacha tusirukiane, nijibu. Ni revenge unafanya na mama yako? Yes or no?
Si revenge.
Kama si revenge, I think hapa kusema tu ukweli hata viewers wanaelewa. Kama kuna mtu ambaye angekuwa na roho mbaya na hangekusamehea, it's me. But mi nilisema tuputilie yaliyopita nyuma na tusonge mbele. Na nikakuwa roho safi na saizi tunafanyishana kazi. Ni ukweli? But kumbe wewe umeshikilia tu machungu ya mam. Tuseme ukweli, alikufanya hivyo kwa sababu yangu. Lakini saa hii ni rafiki yangu. And who are you? Kwa nini usimsamehe na ni mzazi? Mimi ndio ningekuwa na machungu, hata singekuwa nataka kuwaona ama kuwasikia. But yote mimi niliwasamehea, hata mwenye aliongea vibaya, hata mwenye alinitusi ama mwenye alinifanyia nini. Lakini kwa nini bado uko na machungu kwa roho ya mama? Seriously?
Unajua Suzie, najua wewe si mama yako, huyu si mama yako. So huwezi elewa ile uchungu niko nayo ya kwamba ali opt kuchagua Maggie amprotect other than me. Unacheki ule upendo wa mzazi kwa mtoto aliutupilia mbali. Hiyo ndio ile kitu ilifanya, na si ati kwamba ni revenge nafanya, unaona, ni ile kitu ninakaa hivyo tu nakumbuka, ai, hakunifanyia poa. Ni ile kitu inaniuma tu nikikumbuka hivyo, hata kama nimemsamehe, hata kama tunaongeanga vizuri, hata kama sijai hata mtusi, hatujai ongea na yeye simu nikamwambia nini nini, but kama sahii ameamua atoke ocha na hajaniambia nakuja hapa tena, amekuja kuniuliza nini mbaya ama nimewekwa na wamama wengine, kwa nini hata mimi nisimwambie sasa ukweli once and for all hii iishe?
But mzazi anakuanga right. Hata kama amekukosea, yeye mwenyewe ameji explain vizuri sana. Anakupigianga simu, hauchukui. Akipiga usiku, hauchukui. Mchana uko mteja. Na akaona ile njia mzuri ni ya kunitumia kwa sababu mimi nitakupata haraka, kwa sababu anajua siku hizi tunafanyishana kazi. So kama ni wewe mzazi, ungefanyaje? Na kama hangekuwa na upendo kama mzazi, hangekuja hata kuniuliza, angenyamaza tu hivyo. But because ako na haja na wewe na haezi taka mtoto wake tena apotelee Nairobi, sababu hajui tena ni nini kimekuteka nyara. And she is very right. Hii Nairobi iko na mambo mingi. Sasa unaona mpaka watoto wetu wengine venye mambo inatokea. Haezi jua labda umekuwa huko ama labda ni nini imehappen. So kwa hivyo amefanya vibaya tu kutoka huko, akuje tu kukutafuta. Like seriously? Amekosea.
So mi ningetaka kwanza niambie kitu moja. Juu alikuwa na defend sana. Mi niko kwa hiyo kitu haijai toka kwa roho. Sijai hata kama tunachekanga mimi kuna sometimes nikienda hata hivyo nikiwa peke yangu huwa nakumbuka.
Na kwa sababu alikuwa ameprotect Mangi sana, hata ni more than alikuwa mtoto wake, unaona? Saizi atuambie huyo Mangi saizi ako wapi? Kwa sababu mimi hata sijui ako wapi. Nilimwacha siku hizi hata simu yake iko mteja. Mtu mwenye alikuwa ana protect Mathe, ako wapi Mangi? Mwenye ulikuwa unampenda sana, ulikuwa unampenda sana kuniliko mimi sasa. Tueleze.
Mangi sasa mimi nilikuwa kwao kumwangalia, nikasikia ni kama alienda na ndege, lakini sijui kama hiyo mambo ni ya ukweli ama ni ya uongo. Ni kama alienda na huko ng'ambo. Sasa lakini si bado ameenda kutafutia mtoto wetu, si ni mtoto wetu ako naye. Juu mimi hata sijui mtoto kwenye yako. Najua wewe ulimwachilia hivyo, si maybe ameenda kutafutia mtoto wetu tu. Mimi sioni hapo kama amekosea, si ameenda kutafuta, kama ameenda ng'ambo ukweli, ameenda kutafutia mtoto na huyo mtoto ni wetu.
Na wewe unajua vizuri, Mathe, si unajua tu kwetu venye kuko. Ukizaa mtoto huko, mtu atake kuenda, anaenda peke yake, anaacha mtoto. Sasa wewe unataka sasa kutuletea ile kasi ya nyumbani, kwa sababu wewe unajua vizuri sana. Na ndio maana Mangi alikuwa amekatalia hapo, kwa sababu hangetoka hapo aache mtoto akiwa mdogo. Ikabidi hata umemshika hapo hivyo ndio mtoto akuwe mkubwa. Saizi nikikwambia ulete mtoto wangu, utanitolea wapi? Ako wapi? Uniambie, hata kama si Mangi nikwambie niletee mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Utamtoa wapi?
Mimi nafuatilia hiyo mambo.
Na kwani uko na hasira aje? Sasa kama for example, sababu hata mi nimekuwa nikifikia Mage na watu wamekuwa wakiuliza sana Mage, Mage hapatikani, simu zake ni mteja.
Hiyo mambo
Zile namba tulikuwa tunajua. Nilienda kumtafuta mimi mahali alikuwa anafanya kazi, nikaambiwa alitoka huko kitambo. But ikikuwa hiyo ndege tunabua na Mathe, maybe ni ukweli alipanda na hata akasema venye alikuwa anasema yeye ataishi na mzungu, ikuwe sasa maybe imehappen hivyo.
Basi alete mtoto, mtoto wangu nataka kumuona.
mtoto namfuatilia.
Mtoto hayuko nyumbani, unamfuatilia kwa Mangi mwenyewe unasema alienda.
Nimejua, nimesikia kwenye yako, nimesikia alipelekea anti mwingine wao huko Nyeri. Huyo sasa nataka niende pole pole mpaka nishike kwenye huyo mtoto wako. Kuna mama nataka anipeleke mpaka huko. Nichukue mtoto, mimi nikae na mtoto. Mage akikuja atapata mtoto kwetu.
Na kama Mangi mwenyewe hakuacha mtoto, uko sure si hakumpeleka kwa mama yake, akampeleka kwa anti yake mwenye unasema.
Hivyo sasa.
Na kama sasa amemwacha huko na kama anataka akae hapo, utampata aje?
Sintamuiba, sintaenda na nimchukue tu. Si mtoto wangu mimi namjua. Si mimi nitaenda tu na nitamchukua nikuje naye. Wakimtafuta atamkuta kwangu.
Usiongee kama hii ni kitu rahisi hivyo. Hii hata si kitu inafaa kuwa ati open ati kila mtu anajua hizo plan, sababu hii ni kitu inaweza leta shida.
Yeah.
So sioni haja tuongelee mambo ya Mage sana, bora tu watu wajue, si kukataa tunakataa kuwaletea Mage. Hivyo tu umesema ukweli. Maybe kuna kitu unajua yenye mi sijui, sababu ningekuwa najua ningekuwa nishaelezea watu, lakini niliwaambia simu zake nimejaribu kumfikia, mi simpatangi, but sina mambo zingine na huko ninajua, sababu hata mama yake pia namba yenye nilikuwa ninapiga sijui, nikijaribu kwenda kwao sipati. So kuna mambo unaweza ona umefikia sana zikuletee shida na maneno mingi, uonekane like kuna uko after something. Na kwa sababu niliweza kusaidia mali mimi niliweza, hiyo ingine sina. So mambo ya mtoto mtaulizana mkiwa wawili, haina haja tushinde tukiileta hapa King'ori, kusema ukweli.
Hatuna shida, mi hata sina shida, nilikuwa tu namuuliza kwa sababu hiyo ni kitu kwa familia tu tunajua. Tunajua wewe ukitaka kuenda enda peke yako, lakini uache mtoto. Na madhi anajua hivyo. Na hata fadhi, hata mi najua hata yeye hajafurahia na hiyo jambo. Mtoto ako mbali, anakaa aje? Na kama hata hajakaa na shosho yake huko nyumbani, anakaa na anti yake hao. Hapo huoni mamu ya kwamba hapo tunachezwa? Mi sitaki kuongea sana kwa sababu mi nakuheshimu sana mama. But ukitaka vizuri, hebu fuatilia huyo mtoto arudi nyumbani. Tusikuje kupatwa na laana. Juu generation.
Nibi hata sikujua huyo Mage akienda na mtoto juu waliniambia wameenda soko. Mi waliniambia susi watu wameenda soko. Na wakabeba kikapu ya soko, mi hata manguo sijui zilitolewa saa ngapi.
Na hiyo story yote tunaielewa.
Sikujua hata manguo zilitolewa saa ngapi. Mimi nilikuwa nasema mtu ameenda akachukua tu nini kabagi kakwenda tu soko. Huyo mtu wakaenda.
But haikuwa na shida sababu wakati tulikuwa ninaenda kwao nilikuwa ninapata mtoto na alikuwa anaangaliwa na mama yake, so
Sasa sasa akasema ameenda soko, ameenda soko na mtoto. Wakurudi, mimi nikafikiria wako kwao. Wakamaliza siku mbili. Nikaenda kwao kuuliza kwani Mage alienda wapi?
Mamake akaniambia Maggie ako kasafari kidogo, kukaa kaa kidogo, nasikia fununu fununu hivi tu na watu ati Maggie alienda nini?
So wacha tuache kuongelea sana sababu si kitu tuko sure hata sisi, but wacha ikae hivyo. So wewe na King'ori mtajua venye mtoto mtamshughulikia. Kama hiyo ndiyo kitu ya maana na hiyo ndio imemkasirisha sana, sababu sasa hata ni kama hataki kusikia ama kama hajafurahia kukuona kwa sababu bado ako na ile uchungu. Kwa hivyo hata uchungu mingi yenye ako nayo si hata ya ati anakataa ukuje ushago kwa nini na nini, inaonekana ni ya mtoto.
Yeah, ashughulikie hiyo. Na bado unajua ukifanyia mtu kitu ya kwanza, unatulia, unanyamaza, unasamehea. Tena kitu ya pili inakuja, huwa inaamusha ile ya kwanza. So mi kuna time ninakuanga na stress bado. Nilikuwa ninataka kuavoid hizo stress kwa sababu zilikuwa zimenipeleka kwa depression. So ninajaribu kuavoid but zinakuja. Kwa nini? Kwa sababu najua mtoto wangu venye hata nilikuwa naenda tu hapo nikiwa na yeye tu hivi na feel pia mi ni baba. Saizi ni kama tu nimerudi kijana, sijui hata nimtoe wapi. Mangi umesema hata yeye alienda na ni ukweli, yeye hata mi sina kazi yake na ulijua tu from the word go. So mi ile kitu nilikuwa tu nimeshikilia hiyo miaka yote isi waste, ni ya kwamba niko na mjunior wangu hapo. Unaona, niko na mkid, mtoto wangu mwenye nilikuwa napenda na ukaachilia aende. So hizo vitu zikifuatana hivyo, so tu ni ile tu hata ukipiga simu ninasema jue ni mzazi, siwezi kataa kuchukua simu yako. Na sometimes wakati unaona pengine sijachukua ni ile tu umenipata kwa ile harakati nafikiria hizo mambo sana. Naona yenyewe hata nikiongea na wewe hatutaelewana vizuri. So imekuwa hivyo. Na ni vizuri basi umekuja kwa sababu na mimi nikaamua niongee ukweli. Kwa sababu hakuna haja nishinde hapo ni nini. Juu umekuja na ni kama unajua kuna kitu ina happen. Yes, kuna kitu ina happen. So we ukae ukijua hivyo, na ukae ukijua mimi nitapata amani wakati nitapata mtoto wangu hapo. Mimi hata sina kitu ingine.
Na amekuuliza kitu ingine, reason ya kujiachilia hivyo sasa unakaa ni kama mtu ajielewi, bado ni stress za mtoto. Maisha yako huwezi panga.
Si mimi nakaa hivyo, nakaa maisha yangu. Saizi mimi niko peke yangu, hata ile kijana nakaa niko peke yangu. So hata kama hii maisha naona nikiwa hivyo ndio niko sawa, naona mimi sioni shida. Unaona?
Sasa unaongezea mom stress ama unamsaidia? Seriously, we si mtoto, ushindi ukifuatiliwa na mambo mingi. Unaona ni kama unamuongezea stress ama unamsaidia kwa ile kitu amekuja kujua kutoka kwako.
Si ndio nimesema ameniuliza mambo ya nywele, ni ukweli hajanizoea hivyo. Sawa? So na kama sasa hii amenipata hivyo, ni ajue sasa mimi nimeamua kuishi maisha ingine. Si ile maisha ya kitambo. Unaona? Niko na maisha ingine sasa. So itabidi pia amenizoea hivyo.
Uishi maisha ya kujiachilia King'ori yaki.
Mimi sijajiachilia mahali.
Umejiachilia King'ori kabisa.
Aje sasa.
Ona nywele vile zinakaa kweli, ukweli. Unakaa sasa kama kaguka. Kwa sasa ni shida yako. King'ori Ngai.
So kaa ukijua hivyo, na mimi niko kwa ile harakati ya Generation Z.
Sasa unatakaje?
So tunafanya venye tunataka.
Na si tuliongea na King'ori tukasema hiyo maneno anisamee ikaisha. Kwani huyu mtoto kwa nini anarudisha mambo ya kitambo?
Hata mimi niliacha hivyo, sasa sijui tena ni nini imemshika.
Ni ya nini sana tena ameanza kurudisha?
I think tena ameanza kukua na mambo zake, sijui.
Hiyo nilisha kusamehe madhe.
Lakini kwa nini unakumbuka?
Sijui nani anaweza samehe saa hizi na asiwahi kumbuka kitu.
Hapana, ukisamehea mtu unafaa kusahau kabisa hiyo kitu.
Hakuna hata mtu mmoja asai sahau.
Juu umemsamehea.
Sijui unifanyie kitu nikusamehe, lakini kuna ile kidonda utaniacha nayo. Kwa nini nisahau? Nimekusamehe yes, lakini hizo vitu huwa ninazikumbuka vizuri. Nitazisahau aje?
Unajifeel kama uko sawa?
Mi niko sawa actually Suzy. Na si unajua hadi tukienda kazi mi niko sawa. Ni vile sometimes unajua this is nini inaitwa family issues. Unacheki. Na so madhe juu amekuja hapa anasema anataka kuongea na mimi. Si hata we ukae hapo, sijui kama utaweza kusolve hizi kwa sababu ni in between me na yeye. Na sijui akaamua kukutafuta na angetafuta hata hao madugu zangu.
Wakuje tukue tuende tuongelelee hii mambo. Ni kama yeye hata yeye ameshika mkondo mambo ya kutatua mashinda zetu ni kwa mitandao. Si ndio madhe? Juu sasa kwani
Mpaka utaleta matusi.
hapa
Umesikia atanitusi huyu? Si umesikia mahali pamefika sasa anataka kunitusi.
Akona matusi.
sio kukutusi, ni juu kama vizuri ungetaka tu, kama kuna kitu ungetaka tu solve vizuri kama familia.
Si ni Gen Z.
Kwa nini sasa unatafuta Suzy na unajua Suzy vizuri akizima ata set kamera yake?
Sasa mi sitaki ikuwe matusi na ionekana ni like ni kama ninajipenda. So mam, acha mtoto wako akuje nyumbani muongee maishu zenyu. Ni
Yeah.
Atakuja huyu, wewe unaona kama atakuja.
sawa sawa.
Mimi hakuna kitu tunakuja kuongelelea. Si tumalizie hapa hapa, tushaanzisha.
Umesikia?
Tumalizie hapa. Hatupeleki mbali.
Na unajua kenye kimetuma kwanza nikuje sana. Nisikia mama mwingine alikuwa akisema vile mtoto wake. Mimi hiyo kitu kwanza ilinipa stress kabisa. Vile mtoto wake alikuja huku Nairobi. Vile alikuja huku Nairobi akaona mama mwingine. Mama mzee kabisa. Akamchukua, alikuwa na gari, alikuwa na nyumba, akamweka kwake. Sasa hata mtoto aongeleshanagi na mama yake. Aongeagi na mama yake. Alikatashagwa na huyo mama kuongea na mama yake. Ndio mama yake asijue mambo hii mambo, lakini brother yake anafanyaga tu area, hiyo area yenye huyo kijana wangu huyo kijana wake yako. Sasa yeye ndiye aliambiwa na marafiki zake, akasema, hey, brother yako unamwona siku hizi? Hapana. Hey, namuona akiosha gari nyumba fulani hapo hivyo. Na huyo mama nasikia na fununu ni kama amemweka. Sasa nilipiga hiyo picha ya KING'ORI wangu. Nipige hiyo picha ati huyu mama amemkatasha baka mimi hata niona kama ni story za KING'ORI naambiwa. Juu kusema kweli hata yeye anipigiangi, nikipiga achukui. Sasa mimi nisikia hiyo story, nifikiria ai ama ni KING'ORI naambiwa story zake, na ndio nikaamua siku kuambia unitafutie. Unitafutie, lakini vile nimemuona haiwezi kuwa ni yeye juu hata kama huyo mama anaweza kuwa amemchukua, anaweza mweka hivi kweli. KING'ORI.
Lakini kumbuke vile fathe huwa anasema, cia muciĩ ti somo na ndukanae kũgũtĩria baba. Na nĩwona baba nginya ndendete maũndũ maingĩ mathĩ. So ukianza kuja hapa unataka sasa watu wajue, ni kama wanataka watu wajue everything KING'ORI anafanyanga, KING'ORI hafanyangi. Saizi si watu wamejua ati sikusaidiangi.
Si ni kweli.
Mi sitaki ushinde ukirudishia madhe hivyo. Wacha kwanza tuachane na hii mambo ya kamera, kwanza tuongee off camera.
Wacha tu tuongee juu
Hapana, sitaki uanze kutusi madhe hapa mbele ya kamera. Mi sitaki madrama zianze kurudi.
sijamtusi
Ujamtusi, but mali unaelekea sasa, sasa unataka kumfundisha yeye hajui, na ameelezea kulingana na venye alisikia mama mwingine akimwambia, na ndio sababu akaamua kukuja kukutafuta, kwa sababu uchukui simu, akili ilipiga labda ni KING'ORI wangu.
ama madhe kuna kitu nimeongea baya.
Kuna wazazi wengine hata hawatakangi kujua watoto wao wako wapi ama wanafanya nini, but madhe ako concern na ndio sababu alikuja. Kwa nini sasa unataka kuonyesha ni like amekosea kitu kubwa? And because of that, wacha tuongee off camera. Sitaki ikue sasa italeta matusi ama madharau guys. Maybe kama nimekosea kuleta hii kitu ionekane kwa video, sababu sasa nimesikia imekasirisha KING'ORI, but madhe hakukuwa na shida na ni alikuwa na maneno, lakini umesikia maneno imelekea nani? Tuambie sasa inaweza kuwaje ama msaidie huyu kijana, ni kwa sababu ni kama ameanza kutupatupa mbao. Na kulingana na venye alikuwa ameenda, siwezi taka tena aanze kutupa mbao tena.
Lakini Suzy kama
Lakini tuliongea si mambo ya nini? Ya mapenzi. Hiyo.
ngoja Suzy.
Sasa asianze kuleta mahasira zake hapa, maybe kuna kitu anajaribu kutengeneza na siwezi kuwa na huruma hata kidogo.
Mimi sijatengeneza kitu.
Wacha tufanye kazi.
Wacha tu nipatie nafasi kidogo tu niseme hivi. Okay, niko hapa hivi kwa sababu tunamaliza na tunamaliza saa hii.
Unataka tumalize hii kitu. Na kama unajua ni madhi unajaribu kuongelesha vibaya, usijaribu.
Sijaongea hata siongeleshi madhi, lakini nataka kusema hivi. Kama hii kitu imekuja hapa hivi, hatungesovia nyumbani, imekuja tusovie hapa, tusovie hapa.
Wacha kwanza tukate kamera sababu zile hasira uko nazo hatuwezi maliza hii kitu leo, tutashinda hapo.
Juu.
Madhe akisema hivi na wewe unamrudishia hivi, madhe akisema hivi unamrudishia hivi. So instead of that, wacha kwanza tuone hata comment za viewers, maybe kuna venye watatusaidia.
Juu unajua mi najua madhe kuliko venye unamjua. Namjua vizuri sana. So mi hata nikimuona hapa nilikuwa najua tu kuna jambo, cause nimekuwa surprised kwa nini hakuniambia na kwa nini hangepitia pia kwa brother yangu aniambie madhe anakutaka, ama Aambie brother yangu anitafute, yeye akuje kwa brother yangu ndio tuongee hii maneno, akaamua wewe kukutafuta.
Mi sitaki maswali, sitaki kushinda nikijibu. Mi maswali haikuwa yangu, ilikuwa ujibu mathe. Na sababu mi sitaki madrama, sitaki tena uanze kusema nimekuongelesha vibaya, nataka tu amani yangu. So guys, hebu tupatieni comment, mtuambie kama mathe alikosea ama ni nini inaendelea. King'ori na yeye alifanyiwa kitu yenye hawezi samehea mama yake, kwa sababu I don't see the big deal yenye inaweza kuwa tumebeba mzigo na ni mambo yaliyopita, na huwa tunasema yaliyopita si ndwele. So sijui nyinyi mnaweza onaje. So guys, tunataka kujua venye hata nyinyi maoni yenyu iko. So mom, ambia watu wangu kwa heri, kwa sababu sitaki tuendelee na hii kitu isilete tena madharau hapa.
Kwa heri viewers. Sasa King'ori naye amekuja kunigeuka hapa hivi, na mimi mtoto ukiwa kama mzazi lazima ujue kwenye mtoto wako wako. Na mimi sijakuja na ubaya juu tu mimi yenye yote nimesema, hata mimi pia ni mtoto wangu, ni mimi ni mzaa, najua tabia zake. Kwa hivyo lazima nimfuatafuate nione kwenye yako.
Yeah, and you are very right.
So
You are very right. King'ori, sitaki uendelee na mambo mingi.
umekuja kufuata mtoto wangu na mimi sina right ya kufuata mtoto wangu.
Cameraman, kati hiyo kitu tafadhali.
Kwanza wakati utaleta mtoto wangu hapo ndio tutaongea vizuri.
Ni sawa, amesikia.
Juu hata mimi niko na right ya kufuata mtoto wangu.
Guys, endeleeni kusubscribe, kuview, kufollow na kushare. Hatuna ubaya by the way.
Mimi sina ubaya.
Itaongelewa tu. Hakuna kitu iwezi tatulika. Kwaherini for now.